Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika barabara ya Uswahilini kwenda Sinoni, ambako barabara hii vijana wanafanya biashara zao za usafirishaji, kwa maana kwamba bajaji, kuanzia maeneo ya Fence Corner, Samunge kuelekea Dampo, lakini vile vile kuelekea Intel. Lakini leo asubuhi LATRA wameanzisha operation ya kuwakamata wale ambao wanapita ruti ambazo sio za kwao. Inaeleza kwamba bajaji hizo zilitakiwa kwenda nje ya mji, kama kwenda Longido, kama kwenda maeneo ya Usariva, Kikatiti na Maji ya Chai, jambo ambalo wamesema wao wanakaa sehemu ambayo ina watu. Wanachokihoji ni kwamba wakienda huko Maji ya Chai watakuwa wanambeba nani, ile hali hakuna watu. Lakini kikubwa zaidi ni kutokana na faini ambazo wanapigwa. Bajaji kwa siku akibeba abiria ni shilingi 500, lakini faini yake anapokamatwa ni karibia shilingi 250,000 mpaka kuelekea 300,000. Lakini faini ya bajaji haipungui chini ya 25,000. Sasa wanahoji hizi faini wao watakuwa wanafanyia kazi faini ama watakuwa wanafanya kazi ya kutafutia familia zao. Baada ya kufunga barabara hii kwa muda kama masaa 4 hivi, kiongozi wa LATRA alikuja, lakini namna alivyokuja alikosa majibu. Baada ya kufunga barabara hii kwa zaidi ya saa 4, polisi walikuja eneo hili wakiwa na silaha za moto, wakiwataka vijana hawa waondoke eneo hili. Vijana hawa wakasema wao wanachokitaka ni majibu ya serikali kutoka kwa mkuu wa wilaya ama kiongozi yoyote mwenye mamlaka. Baada ya muda tena akaja ofisa wa LATRA wa kanda ya kaskazini, naye aliambulia kuzomewa na kuelezwa kwamba haeleweki katika majibu yake, kwa sababu ndiye ambaye anatekeleza jukumu hili la kuondoa hawa vijana wa bajaji katikati ya mji. Lakini baadaye askari wakaongezeka mfululizo wakiwa na silaha za moto huku na mabomu ya machozi ili kuwatawanya vijana hawa. Vijana hawa wamesema wao hawana vurugu, hawataki kupigana na yeyote. Lengo lao ni kuwasilisha malalamiko yao kwa viongozi ambao wanahusika, akiwemo mkuu wa wilaya, ili waweze kupata majibu ya kudumu, kwa sababu kwa sasa imekuwa kama shubiri kwa dereva wa bajaji kufanya biashara zake katikati ya mji. Lakini wamesema kwamba kama wataenda nje ya mji huko wataenda kumsafirisha nani? Mpaka sasa tunavyozungumza hakuna majibu yaliyopatikana mpaka muda huu. Inaeleza kwamba kuna kiongozi anayesubiriwa, huenda ndio atazungumza na watu ama vijana wa bajaji wa eneo hili. Lakini kwa sasa tunavyozungumza, pia magari yote ambayo yanatumia barabara hii ya Uswahilini Sinoni hayafanyi safari zake kwa sababu ya hali iliyojitokeza hivi sasa. Anachokitaka ni majibu ya serikali ya kudumu, namna ambavyo wanaweza kufanya biashara zao. Kwa mujibu wa taarifa za vijana hawa, wanaweza kwamba wengi wao ni wale ambao wametoka katika biashara ambazo ni mbaya, wakati mwingine kuiba na vitu kama hivyo, wakaamua kufanya biashara halali. Lakini wanaeleza kwamba kama wanafanya biashara halali, lakini kwa sasa wanahitajika waondoke katikati ya mji. Je, wataenda kufanya kazi gani huko wanakokwenda? Lakini cha kushangaza zaidi, kuna bajaji ambazo zimesajiliwa hivi karibuni mpya, na viongozi wao ambao wanasimamia bajaji wamewekwa katikati ya mji, lakini hawa ambao wao ni madereva wa kawaida wamekuwa wakipata adha ya muda mrefu ambayo kwa sasa ndio hii wanaiwasilisha katika eneo hili. Mimi naitwa Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Kwa sasa hakuna majibu, lakini kama majibu yatakuja viongozi wa serikali, basi tutakwambia kwamba muarobaini umepatikana.
Sawa, lakini mheshimiwa,
Malalamiko yenu ni sahihi, lakini kufunga barabara sio sahihi.
Sawa, sawa mkuu.
Kaeni pembeni kidogo, shughuli zingine ziendelee. Sawa.
Mheshimiwa,
Viongozi watakuja.
Wanakuja viongozi.
Hatuna viongozi. Hakuna viongozi. Hawana viongozi. Mheshimiwa, hawana kiongozi. Hawana viongozi. Hawana viongozi. Hatuna kiongozi. Hapa tusikilizane.
Hii bajaji yangu ilikuwa na dereva. Dereva mara ya kwanza alivyokamatwa, kwa sababu alitishiwa na maaskari walikuwa na bunduki. Baada ya hapo kujihami, alivyofanikiwa kukimbia, wakawa moja kwa moja wakarusha namba, sijui wanafanya fanyaje, wanarusha makao makuu kwenye ofisi zao. Baada ya kurusha kwamba ile bajaji ilikimbia moja kwa moja. Sasa jana nikaenda kufuatilia bajaji yangu, tangu wiki nzima nafuatilia bajaji yangu sifanikiwi kuipata. Sasa jana nikamwambia sasa nitoleeni faini zangu, kama kuna faini mimi nifanyeje? Nifanye kulipa. Wakatoa mkeka. Mkeka wa kwanza, ile mara kwanza ilivyokimbia inasoma 250,000. Hii hapa, hiyo mara ya kwanza hiyo alivyokimbia. Alivyokuja kukamatwa sasa, alivyokuja kukamatwa, hii hapa inaonyesha, hii hapa inasoma 25 25 mara mbili 75,000. Kwa hiyo ukijumlisha 250,000 jumla 325,000. Hiyo ni faini gani? Baada ya hapo sijatoa bajaji iko TAMESA, imemaliza wiki pale. Nikienda pale kuitoa leo, nikienda kuitoa 5,900 kila siku, 5,900, 6,000. Haya, mara siku 10 ni shilingi ngapi?
Hapa hapa nipeni watu 10 mnaoamini nyinyi, twende nao kwa mkuu wa wilaya tukayaongea hayo. Hapo tu, hapo tu, hapo tu, hapo tu, hapo ndio mwisho.
Sasa mbona mna matisho tena ya nini?
Njoni, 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 mwone niwafumue. Nataka kufumua raia wa nchi hii. Ubaki na Samia, Samia atabaki na nani? Samia anabaki na nani? Hayo nawaambia wananchi njoni niwafumue. Unataka Samia abaki na nani? Unataka Samia abaki na nani? Unataka Samia kuongoza wewe? Kisa umekuwa shamba la LATRA. Unamwambia wananchi ndio mpige bunduki, wananchi kamshia bunduki. Unamshia wananchi bunduki, unamwambia njoo nikuue.
Kweli kuhusu swala la LATRA imeshakuwa sasa hivi kizungumkuti. Mtu unakuta bajaji yako unafuatilia LATRA, unaweza kuta unao LATRA, LATRA yako inasoma, unapewa kituo Mangola. Hivi nitoke hapa nikafanya kituo safari Mangola, hizo bajaji zilivyokuwa zinaingia hapa kwa nini wasingezipangie utaratibu? Na ukiangalia mpaka leo bajaji zinaendelea wanaendelea kuzipokea. Kama zimetosha si wasizuie. Wao wanachukua, wanaangalia maslahi yao, afu sisi kwetu tunafanyaje? Viongozi wale katika vituo tulivyopangiwa. Viongozi wetu sasa hivi unakuta kiongozi yuko Mount Meru, kiongozi yuko Friends Corner, kiongozi yuko kwa Fazababu. Sisi ambao wengine ambao wanakuwa sio viongozi, mtu amepangiwa Mangola juu, mtu umepangiwa Mto Mbu, mtu umepangiwa vituo vya Masa, hivi unapangiwa kituo kwa Mwarusha huko. Masai mwenyewe anatembea kilomita 20, wewe utaenda kilomita 5 kwa shilingi 500 atakuelewa. Anaweza kutembea kilomita 20 kwa mguu, wewe unaenda kilomita 5 mwambie 500 atakuelewa. Asa hili swala mliangalie bana. Ajira hii bajaji zimewapa watu wengi sana ajira. Kwa hiyo tukilifumbia macho, watu walikuwa watu wa ovyo sana. Lakini kwa sasa hivi wamebadilika na Arusha imekuwa ya amani. Kwani mnataka kupeleka peleka watu mnavyopeleka? Serikali hii ya Arusha ina serikali. Umesikia? Tunaongoza na serikali hapa. Hatuishi kiuniuni. Hebu tuangalie, tuone hili swala serikali liangalie.
Sasa tunashangaa ukamataji wa watu wa LATRA wanasababisha vurugu ndani ya jiji la Arusha. Nashangaa kwa sababu LATRA ni taasisi moja kubwa sana. Lakini tunashangaa LATRA wanashindwa kutumia hekima na busara kama ilivyo TRA, makampuni ya bima. Hakunaga kitu cha namna hii. Mimi na wasiwasi na watumishi walioko LATRA kwa sababu hawana elimu. Kwanza wanatumia mgambo Na wenyewe wanakamata chombo cha moto kinatembea. Ngoja kwanza usisani. Chombo cha moto kinatembea, bajaji kama hii unakamata sterlingi, unaipindisha sterlingi, chombo kinatembea, unaangusha bajaji, alafu hakuna hatua inayochukuliwa. Juu mwaka jana mwishoni kuja mwaka huu walikuta bajaji inapanda juu kule karibu na Fresco na pale CRDB, bajaji inatembea, wameshika sterlingi, wameangusha mtoto wa shule aliumia. Ule jamaa aliadhibiwa mbele ya watu akakimbia. Hakuna hatua imechukuliwa na LATRA. Hatua ya pili, wamekuja Fresco anakimbia na kijana, amekimbia na bajaji, ameangushia mbele ya Marie Stopers, akaiangusha pale Marie Stopers. Mimi nimechoka tena. Juzi mwaka huu wamekimbia na kijana, wamepindisha sterlingi, bajaji imeanguka, kijana amevunjika mguu, hakuna msaada, hakuna nini. Hawa vijana nani anawatetea? Hawa watu wa bajaji? Serikali yetu haina ajira. Cha tatu, juzi tena wamemwangusha kijana mwingine wa karibu na Kisongo. Ule kijana yuko kitandani, hana msaada wa aina yoyote. Leo wamemkamata kijana wangu ana changamoto, ana mguu mlemavu huyu, wamemwangusha hapa, wamefungua bajaji yake plate number. Ndio utaratibu wa LATRA. Wale wa jamaa hawana akili. Kama taasisi imewashinda, wamwombe Mama Samia waletee wafanyakazi wenye hekima na busara, wafanye kama ilivyo TRA. Mimi nimewaambia dokumenti zangu mimi mheshimiwa. Mimi taarifa zangu ziko mkoa mzima. Taarifa zangu ziko kwa mkuu wa mkoa, RPC, OCD, DTO. Sasa sikiliza, mimi hawa vijana hao wanateseka, hawana ajira. Mimi kama serikali yetu, hawa vijana kwa kuwa hawana ajira wamejinunulia bajaji hizi kwa gharama kubwa. Bajaji moja milioni 11,500,000. Ukigharamikili ikae sawa ni milioni 13. Leo serikali imesajili kichombo. Ulitaka bajaji hii akafugia kuku? Hili ni banda la kuku. Sikiliza, vijana wameamua kujiajiri. Vijana wanajiajiri. Serikali yetu haitaki, serikali yetu, serikali ya Mama Samia, serikali tukufu, inawapenda vijana wetu. Wanasema waondoke nje ya mji, lakini mimi nilichokuwa naishauri serikali, mheshimiwa, nachotaka mimi, nachoiomba serikali sio kwamba nataka, naiomba serikali iwaite wadau wote wa bajaji waongee nao, si viongozi wanafiki, viongozi walioko wa wilaya hakuna kitu, wale wamepewa.
Ni kwamba hili swala la LATRA linafanyika kama vile uhasama. Yaani watu wa LATRA wana uhasama na bajaji. Yaani bajaji wanapokukamata wakikufikisha pale kwenye ofisi yao wanakupiga faini kutokana na atakavyojisikia yeye. Yaani akikuangalia tu usoni anasema huyu muandikie makosa 9. Wanakuandikia makosa 9, yaani kuna ambaye anaandikiwa 300,000, anakuangalia usoni anasema huyu muandikie 200,000. Sawa? Huyu muandikie shilingi 70,000, huyu muandikie kama mimi jana amenikamata tu akaniambia shilingi 50,000. Yaani wale walioko pale kwenye ile ofisi ya LATRA wamejichukulia mamlaka yao wao bila kushauriana na watu wowote, bila kushauriana na bajaji, wachukue maamuzi ya kupiga faini wanaojisikia wao. Hamna sheria waliojitengenezea kwamba hii sheria mtu atakapokamatwa faini yake ni 25,000. Yaani wanakuambia paka element. Kama juzi kuna mmoja amekamatwa kwa kosa ya bajaji, ameandikiwa makosa 9 paka kosa la kuvaa element. Wakati kwenye sheria bajaji hatujawahi kuambiwa kwamba kuna sheria kuvaa element. Leseni kuwa nje ya mji ni kwamba hao hawataki kuweka mpangilio. Wanakuambia nenda nje ya mji, kama sasa hivi wanakuambia uende wanakukatia LATRA ya Loliondo. Ile ni wilaya zingine, wanakukatia LATRA ya wilaya nyingine Loliondo, nani Monduli, nani Usa, nani huko sijui Babati, sijui nani huko anaita huko. Yaani wilaya nyingine, sio wilaya hapa Arusha mjini. Ni kwamba tunapelekwa kwenye mazingira ambayo sio ya miji tuliokulia sisi. Wewe ukienda Loliondo sasa hivi hapa, Loliondo kule unaenda unafahamu kwamba kijiji kwa kule. Unamfahamu nani Loliondo kule? Ukienda kwanza kule utaenda kujitambulisha kwamba umekuja kubeba bajaji kwenye na familia yako iko hapa.
Dingi. Yaani si watu tunateseka kinyama yani. Sasa wanategemea kwamba sisi kazi ya bajaji tukiacha tukiingia mtaani nini tunafanya? Sisi tunarudi kuwa waizi. Wengi wetu watu wamebadilishwa na bajaji. Bajaji zilivyoingia mjini Tukaacha kazi zingine tukaingia kwenye bajaji. Unategemea sisi sasa hivi wanavyotuzuia eti kwamba yani LATRA wanatupangia vijiwe vya mbali, sisi tuende tutoke hapa tuende huko chini huko Mangola. Mimi nakaa huku nitoke nikafanye kazi Mangola wapi na wapi? Eti mwingine Kondoa wapi na wapi? Anachoma bajaji hapa mafuta naenda hadi huko Mangola wapi na wapi? So ni kitu ambacho haifai. Sasa alafu shida sasa wanatoa watu wa mbali wanaleta hapa. Watu hapa wanapelekwa mbali wapi na wapi brother? Mimi najitafuta hiyo bajaji ndio inipe hela. Eti Mama Samia tuangalie bana, tunateseka bana.
Kuna bajaji zingine ziko hapa hapa ni mpya namba E, lakini zina LATRA ya mjini. Lakini kama kuna wengine unakuta kuna za Mirongo, Kateshi, Babati, Loliondo kwa Mirongo. Sasa brother, hichi chombo milioni 12 hichi. Unabeba abiria shilingi 500. Alafu unakamatwa wanakupiga faini shilingi 100,000. Kwa chombo unachobeba shilingi 500 unapotozwa 100,000. Na kitu kingine watu yani bado unayo unakamatwa. Viongozi wote LATRA zao za mjini. Viongozi LATRA zao za mjini. Na kuna bajaji zingine za watu wakubwa serikalini nao ni za mjini. Kwa hiyo tuangalizie na sisi kwamba tufanye kazi kwa uhuru.
Tunapewa LATRA sawa. Unapewa LATRA ya Kiserian, ukapaki Kiserian. Ukikutwa mjini unakamatwa. Hiyo LATRA wamekupa ukakae Kiserian au ufanye kazi. Sisi wametupa LATRA ya kufanya kazi kwa ajili ya kukodishwa. Kwa ajili ya kukodishwa. Sio kwamba tukakae tu Kiserian pale pale. Takiwa tuje na mjini. Ukipata abiria anakuja mjini, ukija mjini unakamatwa. Kwa nini sasa? Hapana. Sasa kama zinaongezeka siwazuie hayo maduka yanayouzwa. Hapa Arusha kuna maduka yanauzwa bajaji hapa. Kwa nini wasizuie hayo maduka yanauzwa hapa Arusha mjini? Kwamba bajaji Arusha mjini zimetosha. Kweli.
Haya. Basi ngoja niongee. Nimeshapokea mapendekezo yenu. Nimepokea maswali matatu. Swali la kwanza limepata changamoto na nimelichukua pia, si ndio maana mmeniomba nije, si ndio? Niko na nyinyi, mnajua kana mimi ni dereva mwenzenu. Hamna imani? Sawa. Sawa.
Kwa niaba ya madereva wenzangu, sio kwamba nimesimama useme ni kiongozi. Wote sisi ni madereva, hatuna kiongozi. Naongea kama dereva. Kwa majina anaitwa Jafari Abdalla Kadoto, ni dereva bajaji wa muda mrefu Friends Corner. Kero yetu kwanza ya kwanza, si kijiwe chetu kilivunjwa Friends Corner, tukakosa mwelekeo, tukaambiwa hakuna pa kwenda. Tumeendelea tukiishi hivyo kwa utaratibu wa kupakia abiria kawaida hivyo, maisha yanaendelea. Lakini kero yetu sisi ni watu wa LATRA, wametuletea utaratibu sisi wa kukata LATRA. Mara ya kwanza tulikata LATRA, tukaja kazikagua. Kipindi cha kiongozi mwingine alikuwepo akiitwa Mwakalibela, mpaka tumemkariri. Akasema zile LATRA ni batili, kwamba tulikatia manispaa, waliokatia mafao ndo walikuwa wanajulikana, sisi tuliokatia manispaa tukakanseliwa. Kwa hiyo tukaanza upya, ndo chanzo kilichoanza cha mgogoro wa kukosa LATRA. Wameweka utaratibu wa LATRA, tukate LATRA. Tumekata LATRA tena kwa kufosiwa, sio kwa kupenda. Tumekata LATRA. Baada ya kukata LATRA, utaratibu uliowekwa unatakiwa ukatie vitu vyote. Ni kweli uwe na mapato, uwe na bima, bajaji iwe imekamilika, na faini hiyo siku utakayekamatwa unatakiwa kuilipia. Tumekubaliana na yote na tumekata hizo LATRA, tunazo, na wengine wanafuata utaratibu, lakini wao wamegeuka utaratibu. Hata sisi ambao tunayo wanatukamata, wanatuambia umepangiwa Momela. Hivi mimi nakanga limited, unaniandikia Momela. Momela ni wapi? Utanielewa walichokifanya kwamba ni hivi. Na kingine walichokifanya, naomba msikie. Na kingine walichokifanya ni kwamba tumetolewa kwenye mazingira hata ambayo yani tunahamishwa, tuseme ni kama vile tunahamishwa wilaya kupelekwa wilaya nyingine, wakati sisi ni madereva ambao tunatoa huduma kwenye mazingira ambayo ni rafiki na sisi, na ni kweli tuko hapo. Kingine ni kwamba huko alikotupangia madereva tuende, changamoto sio huko alikotupangia tuende. Kuna watu wanaishi na wana bajaji zao na wana vituo vao. Wewe unapangiwa utoke hapa mjini umfate mtu. Kwa mfano mimi nimepangiwa Boston Kaushi kwa Morombo. Nilivyofika pale hakuna anayetaka mimi nipaki kwa sababu wana utaratibu wao, na hata foleni waliokuwepo nayo bajaji zina mchoro na zingine hazina mchoro, wana utaratibu wao. Ukiwaambia nimepangiwa na LATRA, anakuambia LATRA si hatumfahamu. Umenielewa? Hiyo utaratibu wa kutolewa mjini huku sisi na yaani umetolewa mjini uletwe huku, mbona sisi tusitolewe tuletwe wapi? Mjini. Umenielewa? Na baadhi ya viongozi wengi ambao tulikopo nao kwenye bajaji Wao hawakupangiwa huko, sisi mahali tulipo. Wao wamepangiwa mjini kata kati. Sisi na ndio maana nikasema hatuna uongozi. Hicho kitu kilitukera kwa sababu kwa nini wengine tupelekwe huko Momela, tupelekwe huko mbalimbali, alafu wale viongozi wetu tunaowategemea wamepangwa mjini. Wako Mount Meru, wako Kaloleni, wako St. Thomas, yani ni hapo mjini kati. Sisi tunatakiwa tuende huko chini kwenye mazingira mapya. Na hata kama ukienda huko chini, kuna watu wanaishi huko na wana bajaji zao na wana vituo vyao. Ina maana unatutoa sisi huku tukalete vurugu kule. Tukifika kule sisi ndo tunaonekana wachonganishi kwa sababu umeenda kuvuruga kwenye utaratibu wa watu wengine. Sisi tulikuwa tunaomba hivi LATRA wangetupangia sisi hapa hapa mjini, kama tulikuwa tunakaa kwenye kituo chetu wangetuambia tu kwamba hapa kunahitajika watu fulani, na kama mko wengi utaratibu inatakiwa zingine zitafute pa kwenda hapa. Hata kama mkija watatu watatu wanne, mpakie abiria kwa utaratibu wenu, muwashushe, sio kutupeleka Momela kutuondoa mjini. Hatuko tayari sisi kwa hilo, na wametutengenezea hivyo kwa sababu unakamatwa una LATRA, unakamatwa una LATRA. Unamwambia sasa kiongozi, mimi nina LATRA, unanikamata unanipeleka wapi? Akagua mchoro wako ninao, anakuambia umeandikiwa wapi? Unamwambia Momela. Momela hapa ni wapi? Ina maana bajaji ni nyumba haitembei? Si chombo cha kukodishwa? Sinaenda popote. Kwa nini unanipangia nizungukia mazingira ulionipangia? Swali ni hivi, basi sawa, ngoja, kwa sababu hata mimi nimekamatwa. Nimekamatwa. Wakikukamata taratibu ziko hivi. Ukikamatwa na zile faini zote za chini kule utakazolipia, wanakunyang'anya ushahidi, wanakuambia uache Temesa. Ukitoka Temesa unatoka na bajaji yako, hauna risiti hata hii moja na upewi. Kama ni halali, kwa nini tusipewe risiti zetu? Maana alopigwa hata faini 50,000 ukimwambia atoe risiti 50,000 hana. Na faini bajaji inabeba watu wanne jamani. Kwa wastani wa kukodishwa ni elfu hizo. Elfu hizo unapigwa faini ya 250,000 mpaka 50,000. Yaani faini ndogo kwa bajaji wanapiga 25,000. Umenielewa? Ni unyanyasaji ambao hatujaridhika nao wala hatuwezi kuridhika nao, kwa sababu sisi wote tulivyoko hapa hivi tutafanya kazi gani? Basi watupe kazi, tuache hizi bajaji. Mimi nimemaliza.
Awi, kwa sababu hatuna spika, basi tusikilizane, kila mtu akae kimya ili tuelewane. Swali letu namba 1, ameuliza kuwa wale waliopangiwa mbali warudishwe mjini, si ndivyo? Nimekosea? Lakini wanaotukagua barabarani wanaadhibu mwenye LATRA na ambaye hana, si ndivyo? Halafu pia tukilipia hatupewi risiti, si ndivyo? Asante sana. Kwa hiyo kuna maswali matatu naomba niyajibu. Naamini baada ya hapa tutatoka, sio? Ili majibu yakiwa mazuri tunatoka, si ndivyo bwana? Oui. Namba 1, kwanza tunatakiwa tukafanye kazi, si ndivyo bwana? Tunatafuta pesa, sawa. Ili turekebishe ombi letu, si lazima tukae chini kama tulivyokaa mara ya kwanza tukapanga hivi vituo. Mnaonaje huyu kiongozi, huyu mwakilishi wetu aliyesimama hapa akaongea juu yenu, tukakaa naye pamoja tukapanga utaratibu?
Ngoja mheshimiwa. Mheshimiwa sikukatishi. Mheshimiwa sikukatishi. Haya ambayo wewe tulia. Tulia. Tulia, tulia. Haifai. Sikia. Ni hivi, sikiliza. Sikiliza. Wewe bajaji wewe.
Sikilizeni basi, sikilizeni, sikilizeni kwanza, sikilizeni kwanza, sikilizeni kwanza. Hapo tunakataa. Unajua kwa sababu gani? Mimi nimekuwa wa kwanza kupinga. Sikiliza, nimekuwa wa kwanza, nimekuwa wa kwanza kwa sababu mimi nitapangiwa Mount Meru, nyie mtabaki huku huku. Tuweke kikao kwa pamoja.